Ungekuwa wewe. Sasa jamaa huyu na wewe kanunue mkanda, huyu hatujamnunulia. Umeelewa? Kanunua mwenyewe. Nunua mkanda. Unaona unavyopendeza. Anapendeza apendeza. Anafaa vaa. Anafiti afiti. Endelevu. Sasa umkamate huyu ambaye ameshajua ni wapi wanapatikana wapi. Amina. Utamtumikia Mungu au utamtumikia Mungu? Mara ya ngapi leo?
Mara ya pili.
Utamtumikia au utamtumikia?
Nitamtumikia.
Utamtumikia au utamtumikia?
Nitamtumikia.
Kanisa mnasikia? Ndio kiapo chake hapa. Tuko bungeni, anaenda kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Utamtumikia Mungu au utamtumikia?
Nitamtumikia.
Mwalimu umesikia uliyekuwa unatuimbia? Ukirudi miezi 3 ijayo, naomba ukamate hao watu. Amen. Simama wakuone hawakuoni. Umemwona Eneli kule? Nataka ukumbuke kama Eneli. Amen. Piga makofi kwa Elia. Na Wagalatia kama anakula mandazi atuambie alipo. Si mnakumbuka Wagalatia alikabidhiwa nani? Tena ni watu wao Sasa ama zao.
Wawili.
Mwambie mama anasema ama. Naomba rudisheni vyombo, mtakuja wiki ijayo. Amen. Jipangeni tu. Anawasaidia protocol. Amen. Turudi kwenye jambo sasa. Hapa anasema kujifunza kunakupa ufahamu. Halo, huwezi kujua kitu pasipo kufanya nini? Nimesemaje? Nimesemaje? Haiwezekani. Na wewe ni shahidi, kitu unachokifanya unaufahamu nacho. Tukisimamisha moja moja hapa, ambaye ana cha kufanya tutawaita. Sema amina kubwa. Amen. Waombe. Na maana tumeanza na Eneli kumuombea, anafahamu anachokifanya. Amejifunza kuimba na anatoa sasa nyimbo zake. Na nyimbo zake hazitakuwa za kawaida, zitasikika kote atakapokuwa anaimba. Amen. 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 Pointi nyingine. Usipoongeza ufahamu utaongezeka kwenye, hautaongezeka kwenye ufahamu. Usipoongeza ufahamu hautaongezeka kwenye ufahamu. Andika vizuri. Nakuleta kwenye point. Jambo lingine, ufahamu hauna mwisho. Andika. Pointi nyingine, ufahamu ni endelevu. Andika. Kwa nini haupigi keyboard? Ni kwa sababu ufahamu. Kwa nini upigi drums? Kwa sababu ufahamu. Maana yake ufahamu ni zao la mafundisho. Nimesema ufahamu ni nini? Ni zao la mafundisho. Ndio maana adui anachokitafuta anabishana sana na watu wasipende mafundisho. Yaani kuna mtu hapa anasema mchungaji angeanza kuprofesai, angeanza kutoa unabii, angeanza kutoa unabii, asingefundisha. Kwa hiyo shetani apambani na ufahamu wa kawaida, anapambana na mafundisho. Kinachokupa ufahamu ni mafundisho. Nimesemaje msemaji?
Kinachokupa ufahamu mafundisho.
Mafundisho. Ndio maana kwenye makanisa sasa hivi vita iliyopo ni watu wasifundishe.
Amina.
Sawa kabisa. Watu wasipate nini? Elimu juu ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Yaani hiyo ndio vita kubwa. Na shetani anapambana na mafundisho. Apambani na unabii. Mafundisho. Kwa sababu mafundisho ndio zao la nini? Yaani shetani hapambani na matawi, anapambana na shina. Kwa hiyo shina la ufahamu ni mafundisho. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa kidogo? Kuna mtu ananielewa sana? Haleluya. Acha tutumie ufahamu wetu kumjua Mungu. Acha tutumie ufahamu wetu kumjua Mungu. Acha tutumie ufahamu wetu kumpenda Mungu.
Kuna mfano huu ningeutoa ungekusaidia. Hata nitumie mfano huu utanielewa. Hata nitumie mfano huu utanielewa. Ulipoenda shule, hapa nataka nirudie tena nikuongelee. Ulipoenda shule uliombewa? Kuna mwalimu alikuombea? Kama yupo basi naenda kukuhamisha shule. Sisi tumekupeleka shule uende kufanya nini? Kujifunza. Ndio maana mtoto akija anasema sijui sayansi, piga kichwa. Kiwe na nini? Na ufahamu. Sababu ameenda kujifunza. Pointi nyingine. Kwa hiyo ufahamu unakupa upenyo wa akili. Kwa hiyo ufahamu ndio unatuwezesha kufanya jambo. Andika hivyo. Ufahamu ndio unatuwezesha kufanya jambo. Ndio maana nimeita hapa watu wakafanye jambo, kesho kutwa watakuwa wazuri. Na hivi viapo wamekula madhabahuni. Jambo lingine, kuongeza ufahamu wa meza ya Bwana ni kuongeza faida ya matokeo. Sema kuongeza ufahamu. Zamani wakati tunashiriki meza ya Bwana, tulikuwa tunashiriki kawaida. Tulikuwa tunashiriki Yaani mtu anatoka kuiba anaenda anashiriki meza ya Bwana.
kawaida.
Mtu anatoka kuongea uongo hapa hapo anaenda anashiriki meza ya Bwana. Huyo hana faida na hiyo meza ya Bwana. Atakunywa tu kama anakunywa juisi. Meza ya Bwana inahitaji ufahamu. Sababu meza ya Bwana inafungua magonjwa. Wanaosema amina ndio wanatoka.
Amen.